Yes, mkali Diamond Platnumz yupo visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukamilisha albamu yake mpya ambayo huenda ikatoka hivi karibuni. Na huko Zanzibar pia ameenda na mkali S2Kizzy. Yeye ni producer ambaye kwa sasa hivi anaandaa ngoma nyingi za mkali Diamond. Ukifuatilia ngoma nyingi za mkali Diamond za hivi karibuni ameandaa mkali S2Kizzy. So anaenda naye safari nyingi sana, hata South Africa pia alikuwepo naye, lakini pia safari hii ya Zanzibar pia yupo naye. Na moja kati ya ngoma ambayo huenda ikawahi kutoka ni ngoma ya Fresh, ile yenye mdundo wa mapiano. Sasa moja kati ya stori kubwa zilizosambaa ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz aka Simba kuonekana kuwa kuna kitu ambacho kinaendelea na mrembo Riss Eddy mwenye asili ya Rwanda na Tanzania. Huenda mwanamuziki huyo Diamond Platnumz akawa na mahusiano ya kimapenzi baada ya video za Insta story zao walizoshare kufanana. Yani Riss Eddy alishare video kwenye Insta story yake ikionyesha yuko swim alafu mbele kuna mnazi, na Diamond pia alishare video hiyo akiwa swim alafu mbele kuna mnazi. Alafu moja ya location nyingine ni ile location ya boti. Ukifuatilia kwenye Insta story ya Mondi utaona location fulani ya kwenye boti, na mrembo pia Riss Eddy ameshare story hiyo pia kwenye Insta story yake. Unaona kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, yani mrembo Riss Eddy na mkali Diamond Platnumz. Na watu wengi wamejaji na kusema kuwa huenda mkali Diamond akawa na mahusiano ya kimapenzi na mrembo huyo mwenye asili ya Rwanda na Tanzania. Wewe kama mdau unalionaje swala hili? Hebu shusha comment yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kuacha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. See you next time. Bye bye.